Lasema hii leo tukiwa tunazungumzia masala ya usalama, wanawake na uchaguzi, yaani wanawake, usalama na uchaguzi, ikiwa zimesalia siku 5 tu kabla tuelekee katika debe kuweza kufanya uchaguzi mkuu humu nchini. Na kama kawaida tunapokuwa na mdahalo kama huu tunakuwa na wageni wetu hapa ndani ya studio, ambapo hii leo basi tumefanikiwa kuwa na Monica Kipsang. Baadaye tunamtarajia mgeni mwingine Bina Maseno ambaye ataungana nasi hapa ndani ya studio. Karibu sana Monica.
Asante.
Monica, pengine utueleze, maanake hapa tumeelezwa kwamba unatoka shirika la PMAC International na wewe ni mchunguzi wa uchaguzi. Kwanza tueleze shirika la PMAC International linajihusisha na nini haswa?
Shirika la PMAC International Consortium ni inahusikana na kazi zenye tunaweza kufanya huko vijijini na haswa maswali ya wamama na watoto. Ya pili, hili ni shirika lenye ilikuwa accredited na IEBC huu mwaka kuweza kusaidia serikali ili kuhakikisha uchaguzi inaendelea vizuri kwa njia ya uwazi. Na hili ni shirika ambalo wengi wa watu wetu ni wale ambao ni watu wako professionals. So you find that watu wengi ni wale watu wana either ni madaktari, lawyers, walimu, ni wale watu wenye wanaweza elewa vile mtaa kuko, shida zenye zinapitia na vile wanaweza saidia. Hili ni shirika ambalo pia watu wanafanya kwa kujitolea. Si ati kuna vile malipo inalipa. So kwa sababu kwa hili shirika tunaamini service to man is equal to service to God.
Okay, sawa sawa. Wewe kama mchunguzi wa masala ya uchaguzi, pengine kwa hivi sasa jukumu lako litakuwa ni lipi tunapoelekea katika uchaguzi mkuu?
Kwanza jukumu langu lilishaanza kabla ya uchaguzi. Kama sasa tumekuwa tukifanya mafunzo mbalimbali kwa watu, kwa Wakenya, especially penye mimi niko hii sehemu ya Kibra, kufunza umuhimu ya kwenda kupiga kura.
Okay.
So tumekuwa tukifunza watu maana ya kupiga kura, kupigia mtu mwenye anajua atawasaidia, ilhali sio yule mtu mwenye anakuja anakuambia wewe wacha nikupatie kitu fulani alafu nilipe. So, unajua mimi huwa nawasaidia kwa kulipa karo za shule, vitu kama hizo. Pia tuna encourage watu wapige kura kulingana na vile mtu anaona huyu mtu mwenye anajitolea kama MCA kama ni mtu amekuwa amefanya ile vitu yenye amekuwa akiweka kwa mkakato, tuseme alikuwa amechaguliwa hapo awali, vile vitu alikuwa amesema atafanya alifanya, na ikiwa anakuja saa hii anataka kusema apewe. Hivyo sasa ndio vile tunawaambia watu muangalie mtu mwenye unaona ukweli atafanya vile mnataka.
Okay. Kulingana na IEBC, idadi ya watu ambao wamesajiliwa kupiga kura mwaka huu imeongezeka zaidi kulingana na kipindi kilichopita. Pengine unapokuwa nyanjani, unaona kauli za watu ni zipi? Ndiyo watu wamesajiliwa kupiga kura, lakini watajitokeza kupiga kura, na pengine ni kipi ambacho haswa wanasema wanataka kwenda kuhakikisha kinafanyika baada ya wao kupiga kura zao?
Kwa sasa watu wako na imani na wale wenye walikuwa wamejiandikisha kulingana na vile tunawafunza, ukweli wataenda kupiga kura.
Sasa ile kufikiria kwa watu penye wana, especially wamama, mimi huwa nahusikana na maneno ya wamama sana.
Naam, na hapa pia tunataka sana tumjadili huyu mwanamke.
Yeah, sasa hawa ndio wako nyuma, wamekuanga nyuma kwa maneno ya uchaguzi. Unaona mtu ameshajiandikisha kura, lakini siku ya kupiga kura anaanza kuwa na taswishi, hata nikienda kupiga hii kura itanisaidia vipi? Lakini tumeweza kuenda kuwafunza maana ya kuenda, maana ya yeye mwenyewe kuwa participant, kwa sababu it will make a difference. So according to kulingana na vile tumekuwa tukifanya hii mafunzo, tumeweza kukuwa na vikundi mbalimbali ya wamama wale tumewafunza, na ilhali ukweli watakuja, na wakikuja watapiga kura.
Lakini hawa hawa wanawake wamekuwa na hofu pia ya usalama wakati wa uchaguzi.
Ndiyo.
Pengine utalizungumzia vipi suala hilo, wewe ambaye mara nyingi unakwenda huko unazungumza na wao? Ni kitu gani haswa ambacho wanahofia wao kuhusiana na usalama wakati wa uchaguzi?
Wakati wa uchaguzi kuna mashida mbalimbali. Kwanza wanahofu kwa sababu wakati huo wanaogopa. Saa zile wanapiga kura, wanaogopa vijana sana sana, wanakuwa huo wanatoanga virugu, yani disturbance. Hata kwa njia, kwa IEBC yenye, kwa polling station, unajua kwa polling station sasa kuna security na kuna order, lakini huwa wanaogopa wakishatoka huko kitambo warudi huko huko kwenye, unaona kama kwenye mimi niko huko kwa slum, utaona vijana wengi sana sana wametumia, kwa sababu wakati kama huu kuna vile vijana, given that wako idle, wengi wao wako na wasiwasi saa zile wanarudi kwa manyumba zao, kwa sababu ya vijana huwa wamelewa, kuna wenye huwa wamelewa na usually wana cause fracas tu kwa njia. So unajua mama anaogopa hata kama hao wenyewe ni mashida ya kupigana peke yao, saa zile wao wanapita, na sana sana wakiwa na watoto huwa wanaogopa vitu kama hizo.
Na nyinyi kama shirika pengine mnafanyaje ili kumhakikishia yule mama usalama wake? Mnamwambia nini ili kumtia imani kwamba, manake tunajua serikali imesema kwamba imeongeza idadi ya maafisa wa usalama ambao watakuwa katika vituo vya kupigia kura kwa sababu mbalimbali, mojawapo ilikuwa ni kulinda kura na pia kuhakikisha usalama unadumishwa. Nyinyi kama shirika la PMAC mnamhakikishia vipi yule mama kwamba hali itakuwa sawa ili apate imani ya kwenda kupiga kura?
Namba ya kwanza tumeweza kufunza pia vijana. Tumekuwa na vikundi vya vijana kuwaambia wakati wa kupiga kura waweze kukaa vizuri. Mtu ikiwa ni hiyo wakati wa kupiga kura waweze kuenda wapige kura na kila mtu aende kwao. Hizo ni zile mikakati pia serikali walikuwa wameweka, wakatuambia tuambie watu hakuna kuja kukua kwa vikundi vikundi baada ya kupiga kura. So hawa vijana kwa njia moja ama nyingine tushawafunza, tumewaambia, so ni jukumu lao wao wenyewe kufuata hizo maagizo, na tumewahakikisha wamama wakimaliza kupiga kura yao wako salama kuenda nyumbani bila shida, bora tu waende kwa wakati ufaao na wakati mzuri. Wasiende jioni, wafanye tu vitu zao taratibu mchana na warudi kwao.
Okay, sawa sawa. Tutaendelea basi muda usiokuwa mrefu. Kwa sasa wacha tupate matangazo kutoka upande wa pili wa studio, kisha baadaye tutakuja tutazungumza mengi. Kumbuka kwamba hii leo suala ambalo tunalizungumzia ni wanawake, usalama na uchaguzi. Je, wewe kwa upande wako nadhani ni yapi ambayo yanastahili kuzingatiwa ili kuhakikisha kwamba usalama umeimarishwa wakati wa uchaguzi? Sema nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii na pia kwenye nambari za arafa ambazo ni 22422. Makinika ulipo, tunarejea muda usiokuwa mrefu.